Yako peke yangu sitaweza. Sitaki mwanangu wakati mgumu. Maisha yangu nayajua mwenyewe. Sio kwamba nafanya yote haya kwa kupenda. Usifanye hivi. Nisamehe sana. Nakupenda, nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Binadamu wabaya wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae, mwana anamtusi mamaye. Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, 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 Karobo. Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, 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 Karobo.
Toka nikutoka, toka, toka, nenda. Toka. Kwa mtu gani usostilika? Eh? Wewe umeomba msema kuhifadhi watu misaada huko? Eh? Umeomba wiki tatu, wiki tatu zimeisha bado umeng'ang'ania ndani unakula, unakunywa, unajaza tu choo. Una faida gani wewe kwetu sisi? Una faida gani? Naomba uondoke. Jinga mkubwa wewe.
Jamani, Kei, usinifanyie hivi. Kumbuka mimi pia binadamu kama wewe. Haya ni maisha tu. Sikupenda kuwa katika hali hii, lakini
Wewe koma wewe. Tena koma. Keke kitu gani? Mimi ndugu yako, baba yako mimi mama yako. Eh? Umekaa hapo umeng'ang'ania siku tunakaa tu humu ndani una faida yote.
Kei,
Naomba uondoke.
sina pa kwenda.
Usinitafutie matatizo wewe. Sio si kama misaada hii. Umesikia? Eh? Nenda huko katafute sehemu pa kuishi, sio humu ndani. Sitaki watu wasiokuwa na faida humu.
Kei, usinifanyie hivi.
Jinga wewe. Yaani wewe tena nyamaza, funga mdomo wako, usinitie hasira wewe. Usinitie hasira. Shika na uchafu wako huo. Mbwa mmoja wewe.
Kei, jamani, hapana,
Wewe koma wewe, nyamaza, funga mdomo wako. Jamani, jamani. Wewe. Mwingine sote imetoka wapi yani? Yani jamani, unamfadhili mtu mpaka unachoka. Bora nifuge kuku nitakula mimi nyama. Toka! Uelewi vipi wewe mtu gani uelewi?
Kei, usinifanyie.
Sasa niende nirudi nikukute mama yangu nafungwa. Nafungwa. Mbwa mmoja.
Fresh
Gemo.
Leta hapa.
Baba, si basi nifunge hapa. Na basi. Na ukikosa
Wewe mimi ndo mambo yangu yanaanzaje kukosa?
uweze mita. Sasa na simu lako cheza hilo bofi.
Kwa misimu yangu ishakuwa bovu sasa.
Ya kwanza niweke game la mpira hapa nini?
Sasa magemu ya mpira ndo hatari. Kuna kijiji nilitaka kupewa ufalme kwa sababu ya magemu kama haya.
Baba, unanidanganya mpaka unanipigia fiksi.
Sasa mimi nikudanganye nini? Hebu leta nikuoneshe kwa vitendo, maana unaweza ukahisi baba yako anakudanganya kisa ukuwepo.
Hey, kumbe hujui kucheza.
Nani alikucheza?
Huyo mpeleke hapo kwenye goli.
Ah, sasa huyu mimi anitishe huyu mnandi tu, mnemba tu mimi anisumbui chochote.
Leta. Wewe hujui kucheza unamalizia tu chaji yangu bure.
Halo? Aha, ushafika eh? Basi nakuja. Nakuja.
Sawa. Huyo nani amekupigia?
Ah, kuna mgeni tu mara moja.
Sawa.
Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, Karobo, Karobo. Binadamu wabaya, wabaya, wanafurahi wakati wewe upo pabaya.
Samahani dadangu, samahani nimekumwagia maji machafu. Sikujua kama unapita kwenye njia.
Hapana dada yangu, wala hata usiniombe msamaha. Mimi ndiye ninayepaswa kukuomba msamaha kwa sababu nimefika hapa nikawa nasuasua kuendelea na safari na sikujua kwamba ni wakati wako wa kumwaga hayo maji. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo.
Basi sawa, naomba uje ukae ili nguo zako ziweze kukauka.
Nashukuru sana kwa msaada wako dada yangu, lakini nilikuwa na ombi moja tu. Hapa nilipo njaa inaniuma sana. Sijala tangu nilipokula jana asubuhi mpaka muda huu sijapata chochote, na usiku mzima umenikuta njiani nikiwa natembea huku na kule pasipo kujua wapi pa kuelekea. Kwa hiyo kama utaweza kunisaidia kupata chakula japo kidogo tu, huo utakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu.
Okay, usijali. Karibu ukae, afu mimi nitaenda kuongea na bosi nione inakuwaje.
Mwanangu Karobo, Karobo, Karobo.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Sikia uko nyumbani, kuwa huru. Huyu ni binti yangu anaitwa Karobo. Ni mtoto wangu pekee. Karobo.
Abe.
Huyu anaitwa Amanda. Atakuwa na sisi hapa na atakuwa anatusaidia baadhi ya majukumu madogo madogo. Kwa hiyo ni dada yetu wa kazi, sawa?
Sawa, nimefurahi kumfahamu.
Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, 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 Karobo.
Usijali. Si unajua tena watoto hawa. Ya, ni mtu mmoja ambaye anapenda sana ucheshi, utani. Ya, kwa hiyo utabidi umzoee. Kuwa na amani. Haya, twende nikakuoneshe chumba chako.
Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu, ndiye anayekuharibia. Ila mpende unayempenda, mpende na asiyekupenda. Mwanangu
Mbona huyu anti macho yake anaonyesha sio wa kawaida? Atakuwa sio mtu mzuri. Kwa staili si atatua wote humo ndani. Haya, je, nione mwisho wake. Sasa sijui nifanyeje Mungu wangu.
Karobo, kwa nini uende kulala mpaka saa hizi wakati kitanda chako tayari nishakiandaa mapema tu?
Hamna dada, nataka nilale na wewe leo. Tupige pige zetu stori, nikuulize unakaa wapi kwenu.
Lakini kesho pia ipo. Alafu isitoshe usiku sana umeshaingia. Unatakiwa ukapumzike.
Alafu kesho asubuhi nikimaliza kazi zangu tutaongea. Mbona muda upo mwingi wa kutosha tu.
Dada, kuna swali nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Hivyo umetokea mkoa gani?
Mimi nimetokea Kigoma. Ndio nyumbani kwetu nikozaliwa.
Kigoma?
Ndio. Kwani kuna shida? Kwani umeshtuka kusikia Kigoma?
Nimekuuliza tu.
Ndio huko. Karibu.
Asante. Na wewe karibu kwetu.
Nipo. Nishafika. Na nitaendelea kuwepo sana.
Haya, nenda kaoge. Oh, haya. Nenda kajimwagie ulale.
Haya, nisubiri hapo hapo narudi.
Karibu. Hapa ndo napoishi. Pia ndo tutakuwa tunakaa kwa pamoja. Cha msingi kama ulivyoongea na bosi, kikubwa una nidhamu, heshima, pia uwe mkarimu kwa wateja. Na pale tunakuwa tunalipwa hela, japokuwa hela haikidhi mahitaji yetu mengine, lakini cha kukushauri tu inabidi uwe na biashara nyingine mbadala ili uweze kukidhi mahitaji yako mengine, labda kutumia familia yako hela au wazazi wako.
Sawa dadangu, nimekuelewa, lakini sijakuelewa vizuri kuhusu hiyo biashara nyingine unayotaka mimi nifanye. Yaani nitawezaje kufanya biashara mbili kwa wakati mmoja?
Unanifurahisha. Wewe si mtu mzima? Yaani ambacho uelewi kitu gani hapo? Alafu kwangu mimi ulikuwa ushauri tu kwako. Sasa utachagua ufuate au upuuzie. La mwisho, yaani ni la msingi kuliko yote ninaanza kukwambia. Hapa atakuwa anakuja wateja wangu. Wakiwa wanakuja hapa, sitaki wabubu. Wanakuja hapo, wakishamaliza wanaondoka. Unakaa nje. Kama utakaa nje, kama utaenda kutembea, kama utaenda kuzua, mimi sijui. Wakimaliza ndio utarudi ndani.
Kuna wageni wakijaga mimi sipaswi kukaa humu ndani.
Wewe uelewi kitu gani? Kwanza una miaka mingapi?
Basi dada, sawa, nimekuelewa. Nitatekeleza kila unachoniambia.
Basi sawa. Utaangalia sasa kama unakagua au unaenda kuoga kwanza, make nguo zenyewe zimechafuka. Mimi niko hapo, ngoja nikaandae chakula.
Weka robo. Nini tena kwenye begi langu?
Hamna kitu.
Nadeka tu vizuri vizuri.
Karobo, kuwa na heshima na vitu vya watu. Sio kila mizigo ya mtu ni kukagua kagua tu ovyo. Mingine yatakutokea puani.
I see you.